I have over 100 new friends on Facebook yesterday alone. My story has just gone viral.
Kutana naye Isaack Mwaura aliye na ulemavu wa ngozi lakini amekiuka dhana, masimango na changamoto zote kuteuliwa kama mbunge wa chama cha ODM.
Wakati nilizaliwa, mamangu aliteseka sana kwa sababu alikuwa anaambiwa amezaa mtoto na mzungu, au mtoto anakaa nguruwe. By the way, they were said very nasty things. Eh? And akaambiwa maneno mengi sana, huyu mtoto hataweza kusoma, mfanyishie tu kazi za sulubu za mikono, na ikakuwa ni changamoto kubwa sana. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri kwamba nikikuwa mkubwa nitakuwa sio vile niko, nilikuwa nafikiri ni ugonjwa ambao utakwisha na nitakuwa mweusi.
Ulemavu wa ngozi ni ukosefu wa madini ya melanin kwenye damu, japo kwake Mwaura ulikuwa ugonjwa tu ambao ungepona na angerudi kuwa na rangi ya ngozi nyeusi sawa na wengine.
Nikiangalia picha zangu tangu utotoni, ninashangazwa sana na nasikia kwamba moyo wangu unabubujikwa na furaha, machozi ya furaha, kwa sababu imekuwa tu ni ndoto tu kwamba huyu kijana mdogo ambaye amezaliwa kwamba hivi alivyo, hajijui vyema, anaanza kujiuliza maswali, itakuweje tu, ni ndoto tu. Kila unakimbia tu ukitafuta, ukiamini kwamba utaweza, kila siku tu kujaribu kujaribu, katika masomo, katika siasa, katika mambo ya mashirika ya jamii. Ni furaha kubwa, ni furaha.
Fauka ya yote ni furaha iliyoje kwa mamake aliyevumilia kejeli kutoka kwa jamii na kumpenda mwanawe kwa moyo wake wote na kumpa maisha kama watoto wengine, akizingatia fika kwamba mtoto ni baraka.
Nilimpata mimi sikujua kama yeye ni albino, kwa sababu before that sikuwa nimeona mtoto kama yeye. Sasa for me I was seeing a very beautiful handsome boy Mungu amenipatia, na hiyo kitu Mungu akaweka kwa ndani ya roho yangu. Kwa hivyo akiwa mdogo nilikuwa naona I have a handsome boy.
Mwaura anatueleza baadhi ya changamoto alizopata alipohitimu shule ya msingi.
Ndio nilikuwa mwanafunzi bora kabisa. Nikaitwa shule moja ya upili ya kitaifa, lakini sikuweza kwenda kwa sababu yule mkufunzi alifikiri kwamba hangeweza kuwa na watoto kama mimi. Lakini nikakwenda katika shule ya wasiona ya Thika ya sekondari, na hapo nikakuwa miaka 4 ambapo niliwahi kushiriki mambo mengi, mambo ya kutoa mihadhara, mambo ya mazingara. Nikakuwa kiranja mkuu wa wanafunzi wale wengine, na nikamaliza shule ya upili mwaka 2000.
Kwake kipaji cha uongozi kilianza tangu alipokuwa mkembe katika shule ya upili na kuchaguliwa kiranja mkuu wa shule ya upili ya Thika ya wanafunzi wenye ulemavu. Alihitimu vyema na kupata nafasi katika chuo kikuu cha Kenyatta na ndiyo hapo safari yake ya siasa ilipoanza.
Nilianza kujihusisha na masuala ya kisiasa ya wanafunzi, nikachaguliwa kama student leader mwaka huo huo, mwaka wa 2003, miaka 10 iliyopita. Nikafanya kazi kwa mwaka mmoja. Baadaye pia nikajaribu kuwa chairman, mwenyekiti wa association ya wanafunzi, lakini sikufaulu, nikawa nambari 3 kwa sababu watu wengine pia walitumia mambo ama vigezo kuhusu kuwa mtu ambaye ako na albinism, lakini sikukata tamaa.
Picha hizi ni baadhi ya kumbukumbu ya safari ya kisiasa ya Isaack Mwaura. Jambo linalosubiriwa sasa ni vile atakavyopigania haki za walemavu bungeni. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.